Mafuta yaweze kuendelea kufanya kazi, vinahitajika vitu vingine zaidi. Haleluya, haleluya, haleluya. Nasema hivi, ukitiwa mafuta hilo ni jambo moja, lakini ili yale mafuta yaendelee kufanya kazi, hilo ni jambo jingine. Kuna mambo ambayo unatakiwa kuyafanya. Kuna vitu ambavyo lazima usimame katika hivyo, uishi katika hivyo, utembee katika hivyo, uwe unaviongea mara kwa mara, uwe unaviimba mara kwa mara, uwe unavifanya mara kwa mara. Kwa kufanya hivyo utasababisha yale mafuta yaendelee kufanya kazi kwenye maisha yako na hata kutiririka ndani yako na kuweza kuwagusa wale wengine walio karibu yako. Inaweza ikafika mahali ambapo hata ukimkaribia tu mtu namna hii anaanza kuhisi kuna umeme, kuna shoti ya umeme inatokea kwa sababu tu umesimama karibu na yeye. Haleluya. Kwa nataka kuongea kanuni za kuyatunza mafuta, kanuni za kuyatunza mafuta ili yaendelee kufanya kazi kwenye maisha yako. Kanuni za kuyatunza mafuta ili yaendelee kufanya kazi kwenye maisha yako. Jambo la kwanza nilisema, ukitaka mafuta yaje juu yako lazima uwe na hamu nayo. Jambo la kwanza lazima uwe na hamu nayo. Wakorintho wa kwanza, au tuanze na Yohana 7. Yohana 7 sura ya 7, Yohana 7 na ule mstari wa 37, Biblia inasema hivi. Yohana 7:37 Biblia inasema, hata siku ya mwisho, siku ile kubwa ya sikukuu, Yesu akasimama akapaza sauti yake akisema, mtu akiona kiu na aje kwangu anywe. Aniaminie mimi, kama vile maandiko yalivyonena, mito ya maji yaliyo hai itatoka ndani yake. Na neno hilo alisema kwa habari ya katika habari ya Roho ambaye wale waaminio watampokea baadaye. Kwa maana Roho alikuwa hajaja kwa sababu Yesu alikuwa hajatukuzwa. Anasema mtu akiona kiu, hebu sema kiu. Kiu. Sema kiu. Ukitaka mafuta yaje kwenye maisha yako uwe na kiu. Uwe na kiu. Hata kama ni mtoto mdogo uwe na kiu. Uwe ni mtu mzima uwe na kiu. Mafuta huwa hayafati umri, hayafati unene, hayafati wembamba, yanafuata kiu. Unaweza ukawa ni mtu mzima, una miaka mingi, umeokoka miaka mingi, lakini mafuta hayako juu yako kwa sababu huna kiu. Na unashangaa mtu anaokoka siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, lakini ana kiu. Unashangaa Mungu anaachilia ya mafuta juu yake, anaanza kutembea kwenye vipawa vya Roho Mtakatifu, anaanza kutembea kwenye nguvu za Mungu, mpaka unaanza kuona wivu, unaanza kusema mimi nimeokoka miaka mingi, mimi nimeokoka siku nyingi, mbona huyu anaonekana anataka kunizidi? Acha wivu, acha fujo, acha fujo, acha fujo, acha wivu. Unachotakiwa uwe na kiu ndani yako ya kwamba na mimi natamani Bwana unipake na mafuta ya Roho Mtakatifu nianze kutembea. Nikiishi ni kiu. Niliwaambia Roho Mtakatifu sio kama mapepo yanavyofanya. Roho Mtakatifu anaingia mahali ambapo amehitajiwa. Sijui kama kuna mtu anamisi Roho Mtakatifu hapa. Sijui kama kuna mtu anamisi uwepo wa Roho Mtakatifu. Anawaza, anasema, yaani sijui kwa nini amechelewa. Sijui kama kuna mtu anasema hivyo moyoni mwake. Roho Mtakatifu akiona moyo unaosema hivyo, anasema ehe, hapa ndipo natakiwa niende. Utashangaa. Na ndiyo maana wakati mwingine tumekariri ili nguvu za Mungu zishuke, lazima tuimbe wimbo wa kuabudu kwanza. Tuimbe wimbo wa kuabudu kwa muda mrefu ili kutengeneza hali ya hewa na Roho Mtakatifu Ashuke. Hiyo ni kibinadamu sana, hizo ni akili za kawaida. Nataka nikwambie, siku ile ya Pentekoste hakukuwa na praise and worship team ambao walianza kupiga vinanda kwanza ili Roho Mtakatifu ashuke, isipokuwa Biblia inasema ghafla kukaja upepo kama uvumi wa upepo utokao mbinguni ukaijaza nyumba yote. Alikuwa anazitaka nguvu za Mungu, na ndio ulifika wakati alikuwa akisimama kuhubiri, akisimama tu namna hii, mapepo yanaanza kulipuka kwenye kiwanja chote, alafu anaiambia nyamazeni kimya kwanza, muda wenu bado. Yanatulia uwanja mzima, kunatokea shwari. Anahubiri, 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 akisha asema sasa zamu ya majini na mapepo. Kiwanja kizima ni sarakasi, wahudumu mpaka wanalemewa. Na akihesabu 1, 2, 3, mapepo yote toka. Unashangaa mwingine amejirusha huko, alafu yanatoka pale pale. Kuipata hiyo nguvu ya Mungu inategemea na ndio maana nazungumza hivi kwa sababu I want to create, nataka nijenge ndani yako. Kuna kitu Mungu anakimisi kwenye kanisa. Kuna kitu Mungu anakikosa kwenye kanisa. Mungu anatamani kututia nguvu. Mungu anatamani kututumia isivyo kawaida, lakini akiangalia maisha tunayoishi, jinsi tunavyomtamani, jinsi tunavyotamani mambo ya kiroho na jinsi tunavyotamani mambo yale mengine, akiangalia kwenye mizani anakuta yale mambo mengine ndio tunayataka zaidi kuliko tunavyozitaka nguvu zake. Jana nikawaambia Zaburi 105. Zaburi 105. Zaburi 105 mstari wa 4 inasema, mtakeni Bwana na nguvu zake, utafuteni uso wake siku zote. Mtakeni Bwana na nguvu zake. Mafuta yanapo hata hapa yapo, mafuta hayo yapo hapa, hayo mafuta hata sasa hivi hapa tunavyozungumza yapo hapa hewani yanaelea, lakini yanatafuta ni nani anayataka sana. Biblia inasema kwenye Mathayo sura ya 11 ya kwamba ufalme wa Mungu, the kingdom of God suffers violence and the violence will be the one who will take it. Ufalme wa Mungu unatekwa na wenye nguvu. Ufalme wa Mungu unatekwa na wenye nguvu tangu siku za Yohana Mbatizaji. Kama wewe ni mvivu, kama wewe ni mzembe kuomba, kama wewe ni mzembe kulisoma neno, kama wewe ni mzembe kujitoa kwa ajili ya Mungu, utakuwa unasikia tu Mungu anawabariki wengine, wewe upo upo tu. Mungu anawainua wengine, wewe upo upo tu. Maana kanuni ya leo, tangu siku za Yohana Mbatizaji, ufalme wa Mungu unapatikana kwa nguvu. Ili uwe giant kiroho, ili uwe mtu ambaye ni mwenye misuli katika mambo ya imani, inategemea unatia bidii gani, unawekeza kwa kiwango kiasi gani katika kuyatafuta mambo ya mbinguni. Kiasi kile mnachopanda ndicho mtakachovuna, kiasi kile mnachotoa ndicho mtakachopewa. Jitihada unayopanda katika kuyatafuta matakatifu ya Mungu, na wewe ndivyo hivyo utakavyopewa. Ninatamani kuona wababa, natamani kuona vijana, natamani kuona mabinti ambao kuanzia semina hii ya Pentekoste wakitoka hapa wataenda kupunguza saizi ya nguo zao, kwa sababu wanaotafuta uso wa Bwana ili mafuta ya kimungu yaweze kushuka juu yao. Inategemea unataka kwa kiwango gani.
2018, 2019, Mungu alinipa neema nikafunga siku jumla ya siku 80. Nilifunga siku 80, nikapoteza kilo 6 nzima, nikapoteza kilo 6 nzima. Nataka nikwambie maisha ya wakati ule hayakuwa ya kawaida. Kila siku nilikuwa nikienda ibadani, ninaenda nina listi ya watu ya kwamba huyu ana shida hii, huyu ana shida hii, huyu ana shida hii. Kwa hiyo nikisimama, mimi ni kiongozi wa praise and worship pale kanisani, hata kama sijapangwa kuhubiri, nikisimama kuabudisha, kabla sijaendelea, kabla sijatoka madhabahuni, baada ya kusifu na kuabudu, nilikuwa ninawaita hao watu, wanafunguliwa pale pale, wanafunguliwa pale pale, wanafunguliwa pale pale. Hali ya hewa ikabadilika. Ninazungumza kitu ambacho nina ushahidi nacho, nimekiishi mimi mwenyewe mwaka wa 94, 95, 96, 97, 98. Mungu alitembea na mimi kwa namna na viwango visivyo vya kawaida, kwa sababu nikagundua kilichokuwa kinasababisha nilitoa muda mwingi sana kwenye maombi. Kufunga siku 3, siku 4 yalikuwa ni maisha ya kawaida. Kila mwezi lazima uwe na siku 3, kila mwezi lazima uwe na siku 2, siku 4 kavu. Na maisha ndio yalikuwa namna hiyo. Nilikuwa nikiingia darasani, nimekaa darasani hivi, wakati nilikuwa sekondari, nimekaa darasani namna hii, siongei kabisa, nilikuwa siongei kabisa, nilikuwa siongei chochote darasani. Nilikuwa nikiongea ninajibu swali au ninauliza swali kwa mwalimu, lakini muda wote nilikuwa katika hali ya utulivu, na nilikuwa katika hali ya utulivu namna hiyo. Wakati wa break ukifika, wakati wa mapumziko ukifika, zile saa 4 ninakimbia porini, kulikuwa na pori karibu pale, ninaingia kwenye maombi, napiga maombi kama dakika 15 hivi, dakika 5 zikibaki ninarudi darasani, nisije nikachelewa darasani nikachapwa. Nikaendelea na maisha namna hiyo. Nilikuwa nikiwa pale darasani, wakati huo nilikuwa nasimamia kanisa la pale nyumbani baada ya mchungaji kuhamishwa, nikiwa nasimamia. Kwa hiyo nikiwa darasani, wakati mwingine Mungu alikuwa anashuka pale pale nikiwa darasani, anasema na mimi, ananiambia Jumatano siku ya ibada ukafundisha hivi, Jumapili ukafundisha. Nachukua notebook naanza kuandika pale darasani. Yaani Yesu na mimi tulikuwa tunatembea popote pale nilipo. Kusikia sauti ya Mungu haikuwa kitu kigumu, haikuwa jambo la kuhangaikia. Ni kwa sababu ya ile juhudi ambayo Bwana aliona iko ndani yangu, ile hamu iliyokuwa ndani yangu ilipelekea Mungu aseme hapa nimepata mahali pa kujificha. Na ndiyo maana kuna mambo mengi makubwa Mungu aliyatenda kupitia maisha yangu kwa sababu ya kumtaka sana, na kwa sababu ya kumtaka sana akajidhihirisha kwenye maisha yangu, nikawa natembea na uwezo wake. Atiwe nguvu. Alimtokea Danieli pia. Danieli alipotokea, kuna watu wanajiangalia kila siku kwenye kioo, anajiona ni mzuri, anapeleka kichwa namna hii, anaona wow, anapeleka na kichwa namna hii, anasimama namna hii, anatengeneza mapozi yale mbalimbali kwenye kioo, anajiona yeye ni mzuri. Lakini Danieli alipotokewa na Yesu, Biblia inasema aliona uzuri wake ulikuwa haufai chochote. Biblia inashuhudia Danieli alikuwa handsome. Biblia inashuhudia Danieli alikuwa handsome. Lakini Yesu alipomtokea, maana kuna wengine uzuri unatudanganya, kuna wengine sura zinatupoteza, kuna wengine sura zinatufanya tunakuwa na kiburi, kuna wengine sura zinatufanya tunakuwa na kiburi na majivuno. Lakini Yesu alipomtokea Danieli, Danieli aliona uzuri wake haufai chochote, akadondoka chini. Na nguvu hiyo Yesu anaweza akaiachilia kwetu, anaweza akaiachilia kwetu. Mambo makubwa. Kuomba hata nusu saa leo ni shida. Kuomba tu nusu saa kwa mfululizo bila kukatisha ni shida, nusu saa ila kushinda. Alafu nataka uone mamlaka ya kimungu, haiwezekani. Bwana anataka uende zaidi. Bwana anataka utembee na yeye zaidi, uende na yeye mbali zaidi. Kama ukiingia kwenye maombi unahakikisha mpaka amesema na wewe, ndipo unaacha, ndipo unasema amina. Tupate Tuwapate wapi? Tuwapate wapi? Tuwapate wapi? Mungu anatafuta mtu, anatafuta tu hata mmoja tu ili Karagwe ipinduliwe. Anatafuta hata mtu mmoja tu ili Karagwe igeuke. Anatafuta mtu mmoja tu ili ajifiche kwake. Anapotembea na kukutana na watu, hata ukienda dukani, unapomuuliza muuza duka kwamba hii kitu inauzwa shilingi ngapi, kitendo cha kumuuliza kama alikuwa na mapepo yanalipuka. Mungu anataka kutuinua kiwango hicho. Mungu anataka kutengeneza watu wa namna hiyo. Mtumishi wa Mungu Reinhard Bonnke siku moja akaenda kununua, alikuwa anatafuta keyboard ya kununua. Wakati anatafuta tafuta, amesimama pale, yule muuza duka akamwambia, samahani mtumishi, samahani mtumishi, namuona Yesu kwenye macho yako, namuona Yesu kwenye macho yako, namuona Yesu kwenye macho yako. Yesu ajifunue kwenye maisha yao. Maana kanuni lazima umtake sana, lazima umtake sana, lazima umtake sana. Mtakeni Bwana na nguvu zake, utafuteni uso wake siku zote. Mtakeni Bwana. Kanisa la OMURUSHAKA, Yesu anasema mtakeni Bwana, msimtake Bwana tu, lakini na nguvu zake, na nguvu zake, na nguvu zake. Tumeona kwenye stori ya Samueli, wakati Samueli anamthibitishia mambo ambayo Sauli atamtokea ili kuthibitisha yeye amechaguliwa na Mungu, tulikuwa tunaona mara nyingi kulitokea matetemeko, kulikuwa kunatokea matetemeko. Maana yake uwepo wa Mungu ulikuwa unashuka ili kuthibitisha ya kwamba Mungu yuko pamoja na Sauli, Mungu yuko pamoja na Sauli. Ndio maana yakawa yanatokea hayo. Hayo mambo yako wapi leo? Yako wapi matendo ya Mungu? Gideoni anamuuliza yule malaika, yako wapi matendo makuu waliotusimulia baba zetu? Ni wakina Gideoni wangapi wanaojiuliza leo kwa kwamba yako wapi matendo tuliokuwa tunasikia akina Moses Kulola wanafanya? Ni watu wangapi wanajiuliza hayo maswali leo, siku ya leo, leo, siku ya leo? Bwana anatafuta mtu hapa ambaye atamtaka kwa nguvu isiyo ya kawaida ili Bwana aweze kushuka. Yesu, tunakutaka hapa, tunakutaka leo, tunakutaka sahihi. Roho Mtakatifu, tunazitaka nguvu zako ili mafuta yaweze kufanya kazi, ili mafuta yaweze kufanya kazi kwenye maisha ya mtu. Kitu cha pili, sijui kama nimesema vingapi, lakini kitu cha pili, lazima uwe na tabia ya unyenyekevu. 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 Uwe na tabia ya unyenyekevu ili mafuta yaendelee kutenda kazi ndani yako. Lazima uwe na tabia ya unyenyekevu. Katika mstari wa Isaya sura ya 66 mstari wa 2, Biblia inasema, maana mkono wangu ndio uliofanya hivi vyote. Isaya 66, maana mkono wangu ndio uliofanya hivi vitu vyote. Mstari wa 2, vitu hivi vyote vikapata kutokea, asema Bwana, lakini mtu huyu ndiye atakayemwangalia, mtu aliye mnyonge, mwenye roho iliyopondeka, atetemekaye asikiapo neno langu. Mafuta ili yaweze kufanya kazi, lazima uwe mnyenyekevu, lazima uwe na roho ya unyenyekevu, lazima uwe na roho ya unyenyekevu, lazima uwe na roho ya unyenyekevu. Today we are so arrogant. Leo tumekosa unyenyekevu, tunapungukiwa unyenyekevu, tunamtaka Mungu lakini ndani yetu hatuna unyenyekevu. Biblia inasema mtu ndiye atakayemwangalia mwenye roho iliyotubu, iliyopondeka, atetemekaye asikiapo neno langu. Kuna watu wengine hapa, hata kama ninazungumza under the anointing of the Holy Ghost, lakini haya maneno wanayachukulia kawaida tu, maana wamezoea, maana wamefika mahali fulani wamezoea, wanayachukulia kawaida. Hata chini ya upako kama huu ambao mimi ninausikia, lakini wanachukulia kwa mazoea. Biblia inasema mtu huyu ndiye atakayemwangalia, ndiye atakayetembea naye, Roho iliyopondeka atetemekaye asikiapo maneno yangu. Sijui unajisikiaje moyoni mwako unaposikia maneno haya. Unajisikiaje moyoni mwako unaposikia maneno haya? Unayaona ya kawaida au unaona nini unaposikia maneno haya? Ili mafuta yaweze kufanya kazi, lazima uwe mnyenyekevu. Nataka nikwambie, mafuta yakija juu yako, mambo makubwa sana yatatokea kupitia maisha yako. Vitu vikubwa sana vitatokea kupitia maisha yako, lakini usije ukasahau ukafikia mahali kwa sababu ya yale yanayotokea ukaanza kuwa na kiburi, ukaanza kujiinua, ukaanza kujiona wewe ni mtu maalum sana, ukaanza kutaka watu wao wanakubebea vitu vyako, wao wao wanakutetemekea, wanakubabaikia. Mungu anataka katika hali hiyo hiyo ya urahisi alivyokukuta, ulivyokuwa mnyonge alivyokukuta ukiwa mnyonge, alivyokukuta ukiwa dhaifu namna hiyo, anataka hiyo hali ndani ya moyo wako. Hata kama amemaliza kukutumia kufufua wafu, moyo wako uendelee kubaki hivyo hivyo, uendelee kujiona wewe hauwezi bila yeye. Sio wewe unayefanya, lakini ni yeye kupitia wewe. Wewe ni chombo tu. Mtume Paulo anasema Mungu alikuwa anashuhudia mambo ambayo alikuwa anayafanya, Mungu alikuwa anafanya kupitia yeye, lakini anatufundisha, anatuambia Paulo alichokuwa anafanya, alikuwa anayasahau yaliyotokea jana. Kama jana amenyanyua viwete 5, kama juzi amenyanyua viwete 10, kama amefungua macho ya vipofu 20, lakini ikishapita hiyo jana na ya jana yamepita, anasema na yachuchumilia yaliyoko mbele, maana jana imepita, upako wa jana umepita. Leo kuna changamoto mpya zinahitaji upako mpya, zinahitaji anointing mpya kwa ajili ya leo. Leo kunahitajika upako mpya, na ndio maana Paulo alijinyenyekeza mbele za Mungu ili kila anaposimama mbele za Mungu, Mungu aweze kupata nafasi ya kushuka ndani yake na kumtumia tena siku hii ya leo. Alikuwa haishi kwa upako wa jana. Zile stori za kusema mimi mwaka jana au miaka 5 iliyopita nilikuwa natembea katika mafuta. Nataka nikwambie, Bwana anataka leo ndio tuone mafuta ulio nayo. Anataka upako wa leo, lakini ili Mungu apate hiyo nafasi ndani yako ni lazima uwe na roho iliyopondeka, iliyonyenyekea, kiasi kwamba Mungu anajua sisi ni wanadamu, anajua sisi ni dhaifu, wakati mwingine tunaweza tukajikwaa, lakini tukiwa wanyenyekevu, hata tunapojikwaa tutanyenyekea mbele zake kama Daudi, lakini sio kama Sauli alivyofanya. Anajaribu kuonyesha makosa, bado anajifanya mgumu, anabisha, bado anabishana na mtumishi wa Mungu. Lakini Daudi alipoambiwa dhambi yake, yeye pamoja na ufalme alianguka chini mbele za Mungu akanyenyekea, na ndio maana Mungu akamsamehe. Mungu atusaidie, Mungu atusaidie kuwa na roho ya unyenyekevu. Hebu kila mmoja sema Mungu, sema Mungu nisaidie kunyenyekea mbele zako siku zote za maisha yangu. Okay. Anataka kutumia maisha yako ili aweze kugusa maisha ya watu wengine, kwa yeye kujificha juu yako, kwa yeye kuja ndani yako. Lakini ili aje ndani yako, unategemea na unamtaka na kwa kiwango gani? Ni wangapi wanamtaka? Ni wangapi wanazitaka nguvu zake? Asubuhi ya leo, hebu fungua kinywa chako, fungua kinywa chako, mwambie Yesu nakutaka na nguvu zako, mwambie Yesu nakutaka na uweza wako. Kila mmoja omba, kila Roho Mtakatifu ni mwaminifu. You are so faithful. Thank you for the change. Bwana anaachilia mabadiliko ndani yako. Yesu.